Muda mchache kuanzia sasa, hafla ya kuapishwa kwa makamu wa rais mteule Dr. Philip Mpango itaanza Ikulu ya Chamwino, Dodoma. Hiyo ni baada ya Rais Samia kupendekeza jina lake bungeni na wabunge kulipitisha. Mara baada ya kupokea jina lake, Spika Job Ndugai alitangazia bunge, ndipo wabunge wote wakalipuka kwa shangwe. Kisha kufuata utaratibu wa kikatiba kumpitisha kwa asilimia 50 ya wabunge wote, ambapo alipata asilimia 100.
Matokeo ya kura za kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais Dr. Philip Isidori Mpango. Jumla ya kura zilizopigwa ziliongezeka kwa sababu waheshimiwa wabunge walikuwa wakiingia, mwisho wakawa wabunge ambao tuko humu ndani ni 363. 363. Hakuna kura iliyoharibika hata moja. Kwa hiyo idadi ya kura halali ni 363. Naomba kutangazia bunge hili na nchi yetu kwa ujumla kwamba kura za hapana hakuna hata moja. Kura zote 363 ni kura za ndio, na kwa hiyo amepata 100% ya kura zote. CCM, CCM.
C C C C.
Asante sana. Asante. Naomba mkae. Mheshimiwa Mpango aendelee kuwa hapo.
Dr. Philip Mpango alikuwa waziri katika serikali ya hayati John Magufuli, akihudumu kama waziri wa fedha kwa takriban miaka 6. Sasa Daily News Digital inakuangazia mambo makuu matatu yaliyomfanya Rais Samia kulipendekeza jina la Dr. Philip Mpango kuwa makamu wa rais wa Tanzania. Jambo la kwanza, Rais Samia aliitazama historia ya Dr. Mpango ambaye alizaliwa Kigoma na baba yake ni marehemu Mzee Isidori. Aliishi maisha ya kawaida na ni mtoto wa masikini anayejua taabu anazozipitia Mtanzania wa kawaida.
Mimi mwenyewe huko nitokako, mimi ni mtoto wa masikini kabisa. Kwa hiyo kama ni kiatu cha umasikini najua kinavyouma. Kwa hiyo labda niseme tu kwa kifupi kwamba nilizaliwa katika wilaya ya Buhigwe katika mkoa wa Kigoma mwaka 1957 tarehe 14 mwezi Julai, ilikuwa siku ya Jumapili. Nimesoma kule shule ya msingi, lakini nilianzia kule darasa la pili kwa sababu darasa la kwanza na nusu ya la pili nilisoma shule ya msingi ya Kipalapala katika mkoa wa Tabora. Na baadaye nilirudi nyumbani kijijini nikaendelea na shule ya msingi na nilihitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Muyama huko kwetu Buhigwe.
Jambo la pili ni uadilifu wake na uzoefu wa kufanya kazi katika mashirika mbalimbali pamoja na serikalini. Dr. Mpango alianza safari yake miaka 1990 hadi mwaka 2000 akifanya kazi kama mhadhiri mwandamizi wa uchumi katika kitivo cha biashara ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia amewahi kuwa mchumi mwandamizi wa Benki ya Dunia, mkuu wa kamati ya kumshauri Rais Jakaya Kikwete wakati huo kuhusu masuala ya uchumi, katibu binafsi wa rais aliyeshughulikia masuala ya uchumi, naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Uchumi kabla ya kuhamishiwa Tume ya Mipango, Ofisi ya Rais. Hayati Magufuli alipoingia madarakani alimteua kuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na huko alifanya vizuri.
Nimekuwa mmoja wenu kama mbunge wa kuteuliwa kwa miaka 5, lakini kama waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimewasilisha bajeti za wizara yangu hapa, nimewasilisha bajeti kuu ya serikali kwa miaka 5 mfululizo. Na labda niwaambie tu kwamba Mimi huwa ninaamini kwamba kazi zote njema ni kazi za Mungu.
Jambo la tatu na la mwisho, Dr. Mpango ni mcha Mungu, mchapakazi aliyependa matokeo zaidi, na hilo lilithibitishwa baada ya kufanikisha kuivusha Tanzania kuingia katika uchumi wa kati.
Lazima tuibadilishe Tanzania. Lazima tusimamie rasilimali za nchi yetu. Lazima tuhakikishe viongozi wote wa umma wanaishi maadili ya kazi waliotumwa na Watanzania. Mjomba alikuwa zamani. Lazima tuyasimamie rasilimali za nchi, jicho lote hapo. Na nafasi ya bunge katika hili ni muhimu sana.
Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, Daily News pamoja na SpotiLeo. Na kama haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo katika YouTube channel yetu, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinapoingia. Naitwa Tagato James Tagato.